Katika marathoni ya kuhamasisha wananchi wa manispaa ya Songea kushiriki zoezi la sensa, marathoni ambayo imeandaliwa na waziri wa sheria na katiba ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songea mjini, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Mariam Madalu Nyoka amemuunga mkono Mheshimiwa Ndumbaro kwa kushiriki marathoni hiyo pamoja na kutoa vifaa vya michezo kwa timu mbili za Kaza Roho na madaktari ambao wameshiriki mchezo wa kuhamasisha sensa, lakini pia ametoa mpira kwa ajili ya mchezo wa kikapu. Akiongea wakati anakabidhi vifaa vya michezo kwa Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Mariam Nyoka amesema ameshiriki marathoni ikiwa ni sehemu ya kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu katika zoezi la sensa ambalo serikali ina mpango wa kujua takwimu ambazo zinafanya manispaa ya Songea kusonga mbele.
Leo hii ni siku ya marathon ya kuhamasisha sensa ya watu na makazi, lakini kwa jimbo la Songea mjini tumeamua kufanya maalum siku ya leo tukiungana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo Mheshimiwa Damas Ndumbaro kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ili basi Tanzania yetu iwe na takwimu sahihi. Katika kuhamasisha zoezi hili, leo hii mimi nimetoa vifaa vya michezo ambapo nimetoa kwa timu ya wanawake timu mbili, nimetoa bibs seti mbili, nimetoa jezi seti mbili, nimetoa mipira ya netball miwili. Kwa upande wa basketball pia nimetoa mpira mmoja pamoja na jezi. Na mpira wa miguu wa wanaume nimetoa mipira miwili kwa timu zote mbili pamoja na jezi. Hiyo nimetoa, sijaangalia jinsia, nimeangalia kitu ambacho kinakuja mbele yetu. Ili wananchi wetu waweze kuhamasika, ni vyema tukawahusisha wanawake pamoja na wanaume, kundi la walemavu na wengineo wote.
Akipokea vifaa vya michezo, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro ambaye ni mbunge wa jimbo la Songea mjini amemshukuru Mheshimiwa Mariam Nyoka kwa kutoa vifaa vya michezo, lakini amewataka wakazi wa Songea kujiandaa na zoezi la sensa ambayo itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022.
Mheshimiwa Nyoka, tunakushukuru sana sana kwa jezi na mipira kwa ajili ya timu za wanawake, za wanaume na basketball. Hii ni katika kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kuhamasisha sensa. Tunaomba tushiriki leo kama tulivyoshiriki kwenye jogging, tukacheze netball, tucheze football, tucheze basketball, tukijipanga kwa ajili ya sensa ya mwaka 2022. Jitokeze kwa wingi sana. Mheshimiwa Nyoka, nakushukuru sana. Tuendelee na ushirikiano huu huu.
Kwa upande wao washiriki wa marathon hiyo wamesema wamefurahi kushiriki mbio hizo, lakini wameomba iwe endelevu, huku wakisisitiza kuwa wako tayari kushiriki zoezi la sensa.
Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro ameungana na dada yetu Mheshimiwa viti maalum mbunge wetu Mariam Nyoka, amesapoti naye zoezi zima la Somi Marathon, amechangia mipira. Kwa mfano mimi nacheza basket, lakini leo hii Mama Madalu kumuunga mkono Dr. Damas Ndumbaro amechangia, ametupa mpira wa basket ambao kidogo tulikuwa tuna tatizo kidogo la basket. Unajua Songea sasa hivi ni mji ambao uko vizuri, umekuwa una wageni wengi, mpaka michezo ipo, michezo mingi sana sasa hivi.
Ninachowashauri wananchi waweze kujitokeza ili waweze kuhesabiwa, wasiogope, hakuna madhara yoyote, kwa sababu tutaweza kupata idadi timilifu ya nchini kwetu na rais wetu ataweza kuleta maendeleo mazuri. Nachowashauri wajitokeze kwa wingi.
Kiujumla zoezi la leo tumelifurahia. Kwanza vijana tumehamasika, lakini pia jimbo la Songea mjini limehamasika kuhamasisha zoezi zima la sensa ambalo linakwenda kufanyika tarehe 23. Kwa kweli tumehamasika na tuna imani siku ya sensa tarehe 23 watu watajitokeza kwa wingi ili kuhesabiwa. Na kuhesabiwa idadi na takwimu zikishapatikana, basi maendeleo katika nchi yetu na jimbo letu la Songea mjini yatafanyika kwa ufanisi zaidi.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.